So it is our responsibility as fathers to take responsibility to mold our young men ndio so much in future at least we have a generation ambao tutakuwa tunajivunia. Otherwise kama tutaendelea hivyo, naona kama hatutaenda mbali. It was unfortunately kama leo asubuhi kuna one of hawa watu ambao wamenunua shamba hapo wamejenga, anatoka tu kwa nyumba, tutaenda tu hatua chache, wakati anapoongea na simu, vijana na bodaboda watatu wamemvamia tu na kumuibia simu ile anaongea naye, na sasa hiyo wamemtupia kisu, and it is in the morning. So siku hizi hata aibu imekosekana hata wakati wa kufanya wizi. So sijui tunaelekea wapi, sijui tunaelekea wapi, sijui kama ni risasi tutawapiga ndio nyinyi mpige nduru ya kwamba mtoto wenu ameuawa, ama ni njia gani tutatumia tuweze kusaidiana, because kama imefika kiwango ya hata asubuhi mtu akienda kazi anaibiwa simu na hiyo simu ndiyo anatumia maybe atakufanya biashara zake. How do you expect us to continue this particular security threat about tuko naye? Tumeiongea kwa muda mrefu, tumeiongea na saa hii bado tunaiongea, na ni kama sioni mabadiliko. They have even started profiling nyumba. Tunajua huyu mzee anaingianga saa 3 ndiye anatoka kazi, huyu anatoka saa 4. So they usually stay around. Wakati anakuja kufunguliwa mlango, unakuta ndio hao wamevamia mtu kwa mlango. So it is now becoming a difficult situation and a security threat, na ikiendelea hivyo mnaweza stukia kitu ambao hamjaiona, kwa sababu sisi hatutakubali tuwe hapa na hakuna jambo ambalo linachukuliwa kuhusiana na hao vijana. Wameongeleshwa, MCA Madogo amejaribu kuongea, amejaribu in his capacity hata kulipia hata hao watoto shule. Unasikia hata pesa zingine ziko hapa pending, hakuna mtu anataka kuja kusoma. How do now we expect even as the leaders about tuko tumechaguliwa kama even security officers, how do you want us now to handle this menace? Kwa sababu hawa watoto ni bado ni wetu na ni wenu. If you don't come in a forum like this one so that we can be able to agree in one way or the other, then we will be having so many problems from now even in the future. Si kitu mzuri sana, sioni hiyo kitu tukiendelea sawa sawa. So we need to see either we sit as leaders and see how we can be able to handle it. Otherwise, mtu mwenye atapatikana maybe akiiba atapigwa risasi na hiyo simu itapigwa picha ikiwa mbele yake. Hapo si wadaganyi. Kama kuna jambo mtu atakutwa akifanya, hiyo kisu yake na simu yenye ameiba itakuwa hapo, na nitaita hawa watu wa Citizen kabla hajaondolewa, so that isionekana ni kama ni watoto ama wanani wanadhulumiwa. Hiyo I'm counting it as hivyo, na hatutabadilisha. Watu hawezi ibua usiku wakienda makanisa, waibiwe mchana, wakienda kazini bado nyumba zinavunjwa. Ikifika tena na asubuhi, hata wewe personal ukienda kazini bado unaporwa. Hapana, hiyo hatutakubali, hatutakubali. Na hatuwezi weka askari kila mlango akichunga nyumba. Even you don't have that capacity. Ile capacity tuko nayo ni kidogo sana, na lazima tujue vile tutafanya. So me, what I'm telling you and what I'm saying as from this meeting about tuko saa hii, yule ambaye atapatikana vizuri, I'm going to instruct my officers, yule ambaye atapatikana ya kwamba anaiba with violence na already ameiba na amepatikana hiyo kitu, acha apigwe risasi na hiyo vitu yenye alikuwa ameiba ipatikane hapo, so that tusije tukibembelezana mambo na Kayole. Kayole ni vijana wadogo tu, so hata wengine wakipelekwa kotini, sijui kuna kuwa na changamoto, sijui aende angaliwe kama amefikisha miaka 16. So kama hajafikisha miaka 16 na anaenda na kisu na anadunga hata hao wamama ama wazee, tutasema mtu wa miaka 16 tutangoja tupeleke wapi sasa? Hata aburudi schools, hata huko akienda bado watatoka tu na hata badilika. The change should be with us, ianze na sisi and then iende kwa hawa watoto. Lakini kama tutaonyesha ya kwamba we don't care about them, hata nao wakitoka wanaenda shughuli zao.